Siku chache tu baada ya harusi yao kutamatika, mambo yalianza kubadilika mle ndani. Vitu vya kutisha na mauzauza yasiyoeleweka yalianza kuonekana katika ile nyumba. Binti yule aliyekuwa ni mgeni sana katika maeneo yale aliogopa mno baada ya kuwa ameona hayo mambo yakiwa yanazidi kutukia katika nyumba ile. Mume wake alivyorudi asubuhi, alimkuta mke wake akiwa amejikunyata katika kona ya kitanda, na alivyomuuliza binti alikuwa anaogopa sana hata kumtazama huyu mshikaji. Mumewe akamwambia,
Mke wangu, kuna nini? Mbona unaonekana una hofu sana? Hivi umelala kweli usiku wa leo?
Binti alivyogundua kwamba ni sauti ya mume wake alijifunua shuka na kumlukia, huku akiwa mwenye kutetemeka sana. Alimwangusha kitandani mumewe na kumsimulia machache aliyokuwa amejili katika ule usiku. Binti alianza kwa kusema,
Mume wangu, sidhani kama tutaishi kwa amani katika hii nyumba, kwa maana kuna mambo ya ajabu sana katika hii nyumba. Mimi sitaki kubaki peke yangu tena, naomba tu tubaki wote. Mume wangu, si unaenda kazini? Mm?
Derek alimwangalia mkewe akastaajabu baada ya kusikia maneno yale. Derek aliamua kumuuliza mkewe ili apate kujua nini kilichojili usiku.
Mke wangu, hebu niambie, kwani usiku kilitokea kitu gani?
Mume wangu, mimi sijui hata ni kitu gani, mimi sielewi. Nilikuwa naona tu mauzauza, yani mimi sielewi bwana.
Mwanamke alionekana kuchanganikiwa kana kwamba kuna kitu cha ajabu alichokishuhudia katika ile nyumba. Levina, binti mweupe mrefu mwenye shepu ya aina yake, umbo lake lilikuwa limembinuka, matiti yake yalikuwa yamechomoza misili ya kifuu, yalikuwa yamesimama kifuani, na Derek alipokuwa akiyatazama alichanganyikiwa kabisa. Akasema haiwezekani jambo hili liweze kumtokea mke wangu kwa muda mfupi hivi tangu tuweze kufunga ndoa. Akasema ataweza kulitafutia ufumbuzi. Hivyo akamsihi Levina mkewe atulie, asiwe na kiwewe.
Levina mke wangu, tukisema kwamba nisiende kazini tutaishije hapa nyumbani? Nikuombe utulie, alafu tutafute ufumbuzi wa hili jambo na kuahidi mambo yote yatakuwa sawa.
Levina alimkumbatia Derek kifuani kwa nguvu, akadumu kumsihi asimwache kitandani peke yake, licha ya kwamba kulikuwa kumepambazuka tayari. Hata licha ya hivyo alikuwa amemumisi mume wake bwana. Mambo mengine yaliendelea kwa muda mfupi tu. Levina akaamka akiwa amechangamka, akaenda kumuwekea mumewe maji na kumwandalia chai, kisha akamkaribisha mezani. Wakapata kifungua kinywa kwa pamoja. Wakiwa pale mezani na furaha kubwa ikiwa imetawala katika familia, walisikia milio na sauti na mingurumo ya ajabu mle ndani. Tayari hali ya hewa ikaanza kubadilika.